Shangazi, shikamoo.
Nikusaidie nini?
Eti shangazi, Isabela anaendeleaje?
Wewe unamuulizia Isabela kama nani? Isabela ni nani yako? Unamjua Isabela? Una undugu na Isabela? Naomba utoke hapa na kuanzia leo ni marufuku kanyaga nyumbani kwangu. Ondoka hapa.
Lakini shangazi.
Nani shangazi yako? Nimekwambia ondoka nyumbani kwangu.
Yaani shangazi, silipendi kweli hilo. Kwani kumuoleko nalionaje?
Kijana wa ovyo kabisa, eti anamuulizia Isabela. Anamuulizia Isabela, anamjua Isabela wewe? Au ana undugu?
Ni love behind madness, mapenzi ndani ya kichaa.
Sasa shangazi, mimi kuna wazo nilikuwa nalo hapa. Naona huyu tunavyoendelea kumfunga kamba, kwanza anavyojivuta anazidi kujiumiza. Lakini baada ya kumchunguza nimegundua kichaa chake sio cha kuleta fujo. Ni zaidi ya kucheka, kukimbiza kimbiza watu, lakini sio ile labda kurusha mangumi, kutumia panga, kutumia sijui nini. Mimi ninachodhani bora tumfungue kwa sababu hapa ni jirani. Hata kama na ili eneo lote anamjua. Sijui akienda kwa Kapufi watatuambia, akienda kwa Sinkamba atasema bwana kijana wetu tumemuona huku, ili mradi kwamba nini tu abaki akiwa huru. Hilo wazo langu.
Sio wazo baya, lakini umakini tu ndio unahitajika, kwa sababu kuna vijana wa ovyo mtaani. Sio kwamba wote ni wema.
Hilo sasa ndo la msingi. Wewe unaonyesha kidole unataka nini?
Nanilio mimi hapo nilikuwa na wazo. Na nilio kwanza kichaa mnapomfunga sio vizuri kwa sababu mnamnyima haki yake. Inabidi akaokote makopo jalalani.
Umeona? Kwa hiyo haki ya kichaa ni kuokota makopo. Hebu acha ujinga.
Hivi unajitambua kweli?
Mimi nadhani shangazi na shemu hilo limeisha. Sawa.
Sawa, hamna shida. Tutamfungua tu.
Shemu kikubwa tu ni kama alivyosema shangazi ni uangalizi. Nani dogo kwa sababu ni mzuri. Unanyosha tena kidole. Una shida gani?
Nanilio.
Ongea vitu vya msingi, ukiongea ujinga na kuwasha kofi.
Haya, sawa, siongee ujinga. Na nilio nyinyi hapo. Mpo watatu. Mchangiana napata buku hapo.
Mimi sina hela jamani.
Bwana shangazi, mimi nadhani yameisha. Mambo mengine huu ni ujinga wake.
Karibu sana.
Sio mtu kumzingatia sana.
Nikupate?
Umpate nani?
Nilio shangazi. Nanilio.
Hebu nenda kafungulia mbuzi huko bwana wewe.
Ah, ndio.
Nenda kachunge mbuzi.
Hapo ni hela.
Wewe nenda kachunge.
Haya, pika na ugali.
Wewe nenda kachunge mbuzi, wanapenda kula sana.
Nimetoka nyumbani sijala.
Aya, nenda kachunge mbuzi.
Ah, sawa.
Shem. Hii vitu nashindwa kuelewa. Yaani sielewi kwa nini ni mimi, ni mimi, ni mimi. Yaani watu wakaona kwamba mimi nitafaidi, wakaamua mtie ukichaa.
Hamna, hem jaribu kunywa kwanza, mawazo yatapungua. Maana naona unaongea afu vitu vyenyewe unavyoongea ndio hivyo sasa.
Hivi mtu ukinywa unaondoa mawazo au unaongeza mawazo? Ah.
Vipi?
Sawa. Sawa. Kama unaona kwamba huo ndo mpango wa kupunguza mawazo, sawa.
Tajiri. Naona hapa na chombo mpya kama kawaida yako mzee.
Unaanza kushaanza kusifia.
Hamna, nakuona ameendana kweli, ndoa lini nikatangaze?
Unafeli bwana.
Ah, sema tuachane na hayo. Tajiri. Siku ile jioni tumeongea vizuri, vipi ulimaliza?
Sasa sikia.
Au kunilipa tajiri?
Subiria kwanza basi, mbona unataka kuharibu? Tutaongea.
Ah, sema nini? Mimi nitaondokaje hivi hivi?
Wewe usijali bwana, mimi nitakucheki.
Nichukulie basi mazaga hapa.
Ndio maana nimekwambia hivi nitakucheki.
Kaselengeti tu kanatosha.
Ah. Basi achukue nenda nayo basi.
Mhudumu tutajua basi.
Ah.
Sema tajiri nini?
Poa.
Uwe na siku njema.
Poa, hamna noma. Ah. Baba umetumwa?
Kenyewe yako.
Usha shantia hasara.
Msubiri kwanza bibi.
Kitu nini, tuendelee na mada zetu. Wewe una mawazo wewe ni?
Swala sio kuendelea na mada zetu, kesha ntia.
Sawa.
Unacheka nini?
Naniliu naona tu mna penzi la dhati, hilo penzi lenu naona halifi, naona mbali.
Acha umbea, geuza mahindi yanaungua.
Ah, sawa, lakini saizi naona hadi mmeanza kufanana.
Kwa unaona wivu? Ntoka wewe basi. Hapo mshikaji, umbea wako nitakufukuza hapo. Utakuwa ushindi hapo.
Naniliu naomba hicho kiazi hicho.
Sikia, kingebaki nitakupatia.
Ah, sawa.
Ni nini hiki?
Vipi kuhusu?
Nauliza nini kuhusu nini? Mimi nani yako? Mimi shemeji yako?
Kwanza hata unaponiitaga shemu huwa sipendi.
Pende ninavyokuita shemu? Kivipi?
Mimi nakupenda.
Kwa hiyo kumbe ndio maana jana ulikuwa unakazana kunywa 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 uondoe mawazo, ili kumbe nilewe tuje tufikie kwenye hii hatua, si ndio?
Hapana. Tambua hata Isabela mwenyewe kashakuwa kichaa. Na hawezi kukidhi haja zako. Jaribu kutumia nafasi yangu. Tafadhali naomba uwe na mimi.
Kwa hiyo umetumia kigezo hicho cha Isabela kuwa kichaa ili wewe uweze kutimiza malengo yako. Alafu jamii itatuchukuliaje? Shangazi atatuchukuliaje? Leo hii ionekane kwamba mimi lengo langu lilikuwa ni Isabela, lakini ghafla nimehamia kwa mdogo mtu. Alafu leo nionekane niko na wewe.
Sitojali. Na nishangaze ni shangazi, ila elewa mimi nakupenda.
Ndio maana nimeuliza, huna ndugu? Mimi sina ndugu, sina marafiki, huna marafiki. Hao watu wote walikuwa wanaelewa jambo zima au mimi nini nahitaji kutoka kwenye familia yenu. Wazi walikuwa wanahitaji kwamba mimi nampenda Isabela. Alafu leo hii ionekane kutokana na tatizo lake mimi nimebadilisha mpira nimekuja kwako. Hata shangazi ataona mimi sina akili.
Sasa mbona mimi nakupenda na ndio maana kama ufanye.
Sasa nenda. Vaa uende.
Sawa. Kama nimekukwaza naomba nisamehe. Ila naomba ulitambue hilo. Mimi nakupenda.
Nenda nyumbani. Nenda.
Mahindi, mahindi, wewe nyie, wewe mahindi.
Isabela, njoo pumzike mama, umechoka.
Ah, mahindi, mahindi. Mahindi, mahindi.
Utaungua. Lete utaungua. Ona sasa. Pole.
Mahindi, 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 mahindi.
Acha utaungua ya moto.
Habari.
Ah, shemeji salama kwema? Isabela, mwache mteja huyu. Shem karibu.
Asante.
200, 300, 400 kwa 500. Karibu sana.
Wala sijaje kununua mahindi.
Karibu.
Naona saizi upo na mwenzako.
Unamaanisha nini kusema kicha mwenzangu? Bwana niko.
Mlefanana saizi yani. Hakuna anaweza kugombania huyu mwanamke. Kashakuwa kwako, si familia si nani, wameshakuziria.
Shem. Nakuheshimu sawa?
Yaani atakaye nunua ya mahindi.
Punguza dharau, sawa? Ah, maisha hapo ni mapito.
Sawa ni maisha lakini kashakuwa kwako. Ona sasa, yaani haya mahindi kweli nani anayekuja kununua?
Acha maneno ya kejeli. Sikia. Toka.
Shangazi. Wewe uko unasema tuende kuchuma maharage, wewe uko unategemea tuende kupika nini?
Hey, binti yangu, ubishi wangu tu na uzee nao unachangia.
Ila anyway, shangazi. Kuna kitu nimekumbuka.
Kitu gani tena?
Shangazi, mimi nimetokea kumpenda.
B.
Mbona unaniangalia hivyo?
Yaani sikuangalii kwa ubaya mwanangu.
Yaani unafuata nyayo zangu zile zile.
Ndio hivyo, nimetoka kumpenda bibi.
Yaani maraba. Karibu.
Asante. Elisabela amekuja amechukua maandazi yangu kwenye deli, akapakia kwenye gauni ya kuondoka.
Hey!
Ai, sawa shangazi. Tungetoa hela hatuna. Asingekuwa bi. Sema nini shangazi? Ngoja nimpigie mimi. Najua tu atanielewa.
Nenda basi kachukue simu umpigie. Mwanangu tunakupatia hela yako eh?
Haya sawa shangazi, ngoja basi nisaidie kwa mtu ngoma lako.
Haya.
Dada.
Oh, mchungaji. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, Bwana akubariki.
Amina.
Naona umetulia.
Asante. Karibuni sana.
Ah, asante sana. Kwa saizi ndio upo hapa?
Ndio nashinda hapa baba, karibu.
Hongera sana.
Mihangaiko baba, maisha.
Aise, ni kuhangaika.
Ndio. Karibuni sana.
Nashukuru.
Afu nimekumbuka.
Nini?
Kuna ndoto niliiota. Inasema kwamba mwanao sio kichaa.
Binti yangu sio kichaa.
Ni love behind madness, mapenzi ndani ya kichaa. Ninaishi bila furaha ndani ya ndoa isiyo yangu. Nililia bila kusikika, nikimwita